Labda vyama vyao, wana vyama vyao vikaragosi, vyama vibaraka, hao ndo wanaweza kuwa na hawana sehemu yoyote wanaweza kufanya kazi. Hakuna chama. Wewe umeona Chadema haiko kwenye ziara. Kuna chama kingine chochote kinafanya ziara saizi? Nobody is doing that. Chama pekee ambacho kina uwezo wa kuita watu kikazungumza na wananchi kikafanya vikao ni Chadema. Sisi mwenyekiti wetu yuko ndani kwa kauli alizotoa za kisiasa, ni kauli za kisiasa ambazo zinaruhusiwa na katiba yetu, zinaruhusiwa na sheria yetu, lakini wamemkamata, wamemweka ndani kwa kesi ya uhaini. Huwezi kufanya uhaini ukiwa peke yako. Angekuwa na watu 10, 20 kwamba hao watu wamefanya conspiracy. Uhaini ili uwepo, ingredient ya kufomu uhaini lazima ufanye conspiracy, kwamba walikaa kikao cha siri sehemu fulani, wanataka kupindua serikali, wanataka kumuua rais, wanataka kumuua spika, wanataka kumuua waziri mkuu. Ndio uhaini. Uhaini ni kupindua serikali, kupindua, kumuua rais, kumuua waziri mkuu, kumuua spika. Hayo ndio makosa yanayo entail kwenye uhaini. Je, mtu mmoja anaweza kumuua rais ambaye ana majeshi, ana usalama wa taifa, ana polisi, ana nini? Hilo tu la kumkamata mwenyekiti peke yake na kumweka ndani kwa kosa la uhaini inakuambia hata mtu usiye kwenda shule kwamba ni kosa la uongo, ni swala la kisiasa. Kwa hiyo kusema tunafanya kazi kwa uhuru wa kisiasa, nasema uongo, kwa sababu hamna huo uhuru.